Dr. Shein ameyasema hayo katika ufunguzi wa maonyesho ya Nane Nane yaliyofanyika Langoni, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, ambayo yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali, akiwemo makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi pamoja na wananchi wengine.
Nataka nieleze bayana kwamba miongoni mwa mipango hiyo na mikakati iliyoandaliwa ni mkakati wa mapinduzi ya kilimo, mpango wa umwagiliaji maji, mpango wa sekta ya kilimo ya miaka 10, mpango wa maendeleo ya uvuvi, mkakati wa uzalishaji wa mazao ya baharini na mengine mengi, mambo ya mtambuka ambayo inaigusa sekta hii ya kilimo.
Aidha, Rais Dr. Shein amesema kuwa sekta ya kilimo ambayo kama inavyoeleweka kuwa inajumuisha mazao, mifugo, uvuvi, misitu na maliasili zisizorejesheka inaendelea kuwa ni tegemeo kubwa kwa uchumi wa Zanzibar na inachangia moja kwa moja kwa wananchi katika kujikimu maisha yao. Rais Dr. Shein amesema kuwa kauli mbiu ya mwaka huu isemayo kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu inakwenda sambamba na mipango ya mikakati ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2015-2020, Mkuza awamu ya tatu na malengo makuu ya maendeleo endelevu.
Ninachotaka kusema hivi sasa kwamba vijana wetu waandaliwe vizuri ipasavyo, waandaliwe kimawazo, kimtazamo na kimaendeleo.
Mapema kabla ya kuyafungua maonyesho hayo, Rais Dr. Shein alitembelea eneo la mabanda ya maonyesho na kupata maelezo kutoka kwa wahusika.
www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, uchambuzi, michezo kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.